Hujambo mpenzi mtazamaji, hizi ni habari za TV47. Tunakupakulia taarifa ambazo zimejiri kutoka maeneo mbalimbali humu nchini na pia katika rubaa za kimataifa ili tukufahamishe uzidi kumakinika. Pia mtazamaji, siku ya leo tutakuwa na mjadala studioni, wakati ambapo tutakuwa tunazungumzia nafasi ama ile nafasi halisi ya kanisa humu nchini, tunapozungumzia siasa, uongozi na visa vya uhuni kuongezeka humu nchini. Wanakwetu wananiita Joash Onsare. Karibu moja kwa moja ni kupashe taarifa hizi. Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja ametangaza vita dhidi ya magenge ya uhalifu na wahuni wanaokodishwa kuzua vurugu, akionya kuwa kila mtu aliyehusika katika matukio ya hivi majuzi atawajibishwa kibinafsi. Onyo hilo linajiri huku maafisa wa upelelezi wakiongozwa ama wakiongeza kasi ya uchunguzi kuhusu uvamizi katika kanisa la All Saints jijini Nairobi, ambapo mkutano wa wadau wa bajeti ulivurugwa na wahuni. Kufikia sasa washukiwa watano wamekamatwa. Mwandishi wetu Mike Kagongo ana taarifa hii kwa kina.
Kilichoanza kama mkutano wa maisha ya kijamii kujadili masuala ya bajeti ndani ya kanisa la All Saints sasa kimegeuka kuwa uchunguzi mkubwa wa jinai. Polisi wanasema magenge yenye silaha yalivamia eneo la kanisa kwa awamu mbili tofauti mnamo Juni 12, yakivuruga mkutano huo, kuwatisha washiriki na kudaiwa kuiba mali binafsi kabla ya maafisa wa usalama kurejesha utulivu. Tangu wakati huo, picha za kamera za usalama pamoja na uchambuzi wa kisayansi wa ushahidi zimekuwa msingi wa uchunguzi huo.
Juzi kuna wale walienda kwa kanisa pale, si ni kweli? Saa hizi tumeshika tano, wanne tayari wako kwa polisi, tumepewa siku 10 ya kuendelea na uchunguzi. Moja ako nje na tumechukua leo warrant of arrest tunataka, na wengine you are going to see in the coming days we are going to arrest minimum.
Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja sasa amesema washukiwa watano wanaohusishwa na tukio hilo wamekamatwa. Wanne wanazuiliwa rumande baada ya mahakama ya Nairobi kuwapa maafisa wa upelelezi siku 10 kukamilisha uchunguzi, huku polisi wakimsaka mshukiwa mwingine aliyekosa kufika mahakamani baada ya kuachiliwa kwa dhamana.
We are also hunting down the rest because we know a number of them, and we are also appealing to the community to help us in identifying the others.
Kanja ameonya kuwa msako huo hautawalenga tu walioonekana kwenye kamera. Viongozi, wafadhili na waandalizi wowote watakaobainika kufadhili au kuratibu magenge ya uhalifu pia watakabiliwa na mkono wa sheria.
Criminals are dealt with individually as individual criminals, not as group of criminals. No. So all criminals must stand on their own before a court of law and answer to their criminal activities.
Huku uchunguzi ukiendelea, huduma ya kitaifa ya polisi imesema inaongeza kasi ya mpango wa kuanzisha huduma za polisi za dijitali kikamilifu na kuendeshwa kwa mifumo elektroniki, hatua inayolenga kuimarisha uchunguzi wa uhalifu, uwajibikaji na usalama wa wananchi. Huku idara ya usalama ikishikilia kuwa wanaohusika na upangaji wa makundi ya magenge watachukuliwa hatua kali za kisheria, sasa macho yote yanaelekezwa kuona iwapo uchunguzi wa kina utafanyika kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Mike Kagongo, TV47 kutoka kaunti ya Kiambu.
Tuangazie mengine. Uchunguzi wa maiti umethibitisha kuwa Sylvester Muigai mwenye umri wa miaka 17 aliyefariki wakati wa maandamano ya kupinga ujenzi wa karantini ya Ebola Nanyuki alipigwa risasi kichwani. Matokeo hayo yakizidisha wito wa familia ya Sylvester kutaka haki na majibu kuhusu matukio yaliyojiri kabla ya kifo cha mwanao ambaye wanasisitiza kuwa hakuwa tishio kwa yeyote wakati wa maandamano hayo. Sheila Chelangat na taarifa hii kwa ukamilifu.
Huzuni ilitanda hapa katika makafani ya hospitali ya Nanyuki ambapo familia ya Sylvester Muigai mwenye umri wa miaka 17 anayedaiwa kupigwa risasi wakati wa maandamano dhidi ya kituo cha karantini ya Ebola Nanyuki walikusanyika kusubiri matokeo ya uchunguzi wa mwili wa mwana wao.
Hata kutoka hiyo siku sifanyi kazi, sikuli. Na huyo alimdunga ni mtu amezaa, ako na watoto wa mimi nataka haki, si mawe imetolewa. Na ndio nimesimama hapa, nilikuwa nataka kuongojea hiyo mawe ilikuwa kwa mtoto wangu.
Uchunguzi huo ukithibitisha kuwa Sylvester alifariki kutokana na jeraha la risasi kichwani.
With an entrance on the left, just above the left eye, and the bullet went in through the head, inside the head, and lodged somewhere at the right back of the head.
Kulingana na mama yake Sylvester, mwanawe hakuwa tishio kwa mtu yeyote. Anasema alikuwa ameungana tu na wakazi wengine waliokuwa wakiandamana kutokana na wasiwasi kuhusu mpango wa kuanzishwa kwa kituo cha karantini ya Ebola.
Nisomeshe watoto wangu wakule, au mtu mwingine anakuja tu anachuti, angemchapa ama amvunja mguu, nifurutage mtoto wangu na urushia. Mimi nataka haki ya mtoto wangu, mimi nataka haki.
Hili likizua wito wa kutambuliwa kwa afisa aliyehusika na kusimamishwa kazi.
Some of the officers who had balaclavas and masks, they were brandishing a pistol. So it is our firm belief that it is an officer from the unit in the National Police Service.
Who is going to defend us? Who is going to defend Kenyans? If you see 17-year-olds being shot by the police when they are peacefully protesting.
Risasi iliyopatikana wakati wa uchunguzi wa maiti imekabidhiwa kwa wachunguzi wa mamlaka huru ya usimamizi wa utendakazi wa polisi IPOA kwa ajili ya uchunguzi wa kisayansi, huku uchunguzi wa tukio hilo ukiendelea. Sheila Chelangat, Runinga ya TV47.
Tuangazie taarifa nyingine ya huzuni ni kwamba mwanafunzi mwingine aliyefariki katika mkasa wa moto katika shule ya utumishi amezikwa katika eneo la Ruai, kaunti ya Nairobi. Mazishi haya yakijiri siku moja baada ya mazishi ya waathiriwa wengine katika kaunti za Turkana na Baringo. Mwanahabari wetu Elizabeth Atieno ametuandalia taarifa hii.
Guu mosi, guu pili, dada hawa walitembea kwa ujasiri tayari kufanikisha safari ya mwisho ya dada yao Neema Wairimu aliyeaga katika mkasa wa moto katika shule ya utumishi. Jeneza lilipowasili katika eneo hili la Ruai, wengi walishindwa kuzuia machozi na wengine wakionekana kutamaushwa na kifo hicho. Kumbukumbu za mwenda zake zilisomwa kwa huzuni na upendo.
I never imagined a day would come when I would have to live without you. You left us with so much pain, sorrow, and many unanswered questions.
Though you are no longer physically with us, your memories will live forever in our hearts. We will always remember your faith.
Our beloved daughter, we miss you every single day. And our hearts are filled with both love and pain whenever we think about you. We thank you for the beautiful moment and precious memories we shared with you.
Watoto, vijana na wazee, uchungu wa kumpoteza mwana ulidhihirika kwa kila mmoja, wengi wakitoa wito kwa wazazi kuwalea wanao kwa maadili, kwani mtoto mleavyo ndivyo akuavyo.
I remember the first time I met you in Form 1. You were young, cheerful, and always carried a smile that could brighten even the darkest day.
Baadhi ya waombolezaji wametaka kiboko kirejeshwe shuleni ili kudumisha nidhamu miongoni mwa wanafunzi.
Mimi naona hii freedom tulipatia watoto wetu nayo kama wazazi, ukiona mtoto wako anakuwa discipline na walimu, unakemea walimu, hiyo ndio imefika kiwango hicho. Walimu, wakati wetu watoto walikuwa na nidhamu sana.
Shule nazo zimehimizwa ziwe na maeneo salama ya wanafunzi kutoroka iwapo kuna mkasa.
Elizabeth Atieno, TV47, Nairobi.
Na mtazamaji, kutoka huku TV47 tunasema makiwa kwa jamaa na marafiki. Tuangazie taarifa nyingine. Huku kampeni za uchaguzi mdogo wa eneo bunge la Ol Kalou zikishika kasi, viongozi wanaounga mkono serikali wamekita kambi eneo hilo wakimnadi mgombea wa chama cha UDA, huku wakiwataka wakazi kupuuza siasa za upinzani na kuahidi kukamilisha miradi iliyoanzishwa na aliyekuwa mbunge wa eneo hilo marehemu Kiaraho.
Siku chache kabla ya uchaguzi mdogo wa eneo bunge la Ol Kalou, joto la kisiasa linaendelea kupanda huku viongozi wanaounga mkono serikali wakikita kambi eneo hili katika juhudi za kumhakikishia mgombea wa UDA ushindi.
Sisi wale watu tuko ndani ya serikali tunataka kuuza sera zetu, kukumbusha hawa watu wa Ol Kalou ni kazi gani tumewafanyia.
Wakihutubia wakazi wa wadi za Kaimbaga na Kalau, viongozi hawa wamepuuzilia mbali siasa za upinzani, wakisema haziwezi kuleta maendeleo, wakisisitiza kuwa ushirikiano na serikali ndiyo nguzo ya maendeleo ya eneo hili.
Na wakati wanatengenezewa barabara hawawakumbuki. Wale wanaoambia mtoke kwa serikali hata saa hii hawaja resign, bado wako kwa serikali na wako kwa chama ya UDA.
Hata huko Mathira kuna yule anasema one term, kuna mwingine anasema si kazi bado inafanywa Mathira. Kwa nini sisi hapa kwetu isimame?
Huku wakitafuta kuimarisha imani ya wapiga kura, wameahidi kuwa miradi yote iliyoanzishwa na aliyekuwa mbunge wa Ol Kalou marehemu David Kiaraho itakamilishwa iwapo mgombea wa UDA atashinda katika uchaguzi wa Julai 16.
Na hiyo kazi yote yule mtu tunaweza aminia atafanya kazi ya kutosha ni Bwana Muchina, kwa sababu yeye ndiye alikuwa anafanya kazi kila siku na Kiaraho.
Laban Muhinda, TV47.
Tuangazie mengine hapa ya siasa, ni kwamba siasa zikizidi kurindima nchini, wanasiasa wanazidi kujiandaa kwa kinyang'anyiro cha mwaka 2027. Ajenda ya kuimarisha uchumi wa taifa na kubuni nafasi za ajira zinazidi kurindimwa kwenye mikutano ya kisiasa. Leo Jumanne, kinara wa chama cha Roots Party Professor George Wajackoyah amefanya matembezi ya amani katikati ya jiji la Nairobi na kuuza sera zake kwa wafanyabiashara na wakazi wa Nairobi. Mwanashak anaarifu kwa kina.
Bangi! Hey! Bangi! Naona watu kama Passaris, Waluke wameanza kuiombaomba kule bungeni, wanasema ati bangi yahalalishwe, na hao wenyewe ndio walikuwa wanapinga hii mrengo wangu huu. Mimi nataka niwaelezee na niwaulize swali. Ukienda kupanda mahindi unahitaji cheti chochote kutoka kwa serikali? Ukienda kuvua samaki, do you require permission? Na mbona bangi zipandwe watu wavune hiyo bangi? Mimi nikiwa rais wa nchi hii ningependa kuelezea kwamba Kenya itakuwa duty free. Duty free, hakuna kulipa taxes. Nimesema sijasema?
Tuangazie mengine. Waziri wa Fedha John Mbadi amedokeza kuwa mradi wa upanuzi wa uwanja wa ndege wa kimataifa JKIA hautakuwa na deni, huku akikanusha madai kuwa utagharimu shilingi bilioni 375. Hata hivyo, maseneta wamemtaka Waziri Mbadi kuweka wazi maelezo kamili kuhusu mradi huo. Stanley Nyaringita anaarifu.
Waziri Fedha John Mbadi Jumatano amekanusha madai kuwa mradi wa upanuzi wa uwanja wa ndege wa kimataifa JKIA utagharimu dola bilioni 2.9 za Marekani, huku akisema kuwa gharama yake itakuwa dola bilioni 1.2 za Marekani.
Give a commitment when
Hata hivyo, maseneta wametaka serikali kuweka wazi mradi huu ambao unahusisha mfanyabiashara tajika wa Zimbabwe Wicknell Chivayo kupitia kampuni yake ya IMC Construction Kenya.
And I wanted just the CS to either come to the House and tell us, is he willing to give us the data, the information, the agreements which have been signed, how much in real value this airport is going to cost, who are the beneficiaries of this airport construction, And what are the details?
If you want the information about that, either my counterparts at the transport can provide that information, or the government, even through me, can provide that information. But this is one of the candidates for the National Infrastructure Fund. And I will tell you that there will be no sovereign debt as at now that would be put here.
Anajiri huku Waziri Mbadi akipigia upatu uchumi wa Kenya kwa kusisitiza kuwa msingi wake uko imara. Hii ni licha ya changamoto za vita vya Marekani na Iran pamoja na ukame.
As a matter of fact, there was a time this country was collecting 18% of its GDP as revenue. Today, we are collecting just well over 14.5%, around 14.5% of GDP as ordinary revenue. And that is even below the two. We have a feeling we can collect up to 20 or 22% of GDP.
Vilevile, maseneta wameeleza kuwa ubadhirifu wa fedha na kucheleweshwa kwa mgao wa fedha kwenye kaunti unaathiri huduma za kawaida. Stanley Nyaringita, TV47.
Tuangazie mengine. Juhudi za kukabili ufisadi barani Afrika zimefanywa kipaumbele katika kongamano la 8 la kila mwaka la mamlaka za kukabili ufisadi barani jijini Nairobi, baada ya washiriki kusisitiza kuwa hakuna taasisi moja au nchi moja inayoweza kukabili ufisadi kwa mafanikio peke yake, wakitoa wito wa umoja wa bara zima kulinda vizazi vijavyo dhidi ya athari za ufisadi.
Kadri mbinu za ufisadi zinavyozidi kuwa za kisiasa na kuvuka mipaka, washiriki waliokutana katika mkutano wa kibara wanasema juhudi za Afrika lazima zibadilike kwa kasi hiyo hiyo. Waliozungumza katika kongamano hili walibainisha kuwa ufisadi unaendelea kudhoofisha ukuaji wa uchumi, kudhoofisha taasisi na kuwanyima raia rasilimali ambazo zimekusudiwa kwa maendeleo.
These are resources that should be financing schools, hospitals, roads, water systems, energy infrastructure and opportunities for our young people.
Ilibainisha kuwa ingawa mashirika ya kupambana na ufisadi kote barani yamepiga hatua kubwa kwa miaka iliyopita, teknolojia mpya na majukwaa ya kidijitali yameleta changamoto mpya zinazohitaji suluhisho bunifu.
And so we must together innovate using new technology.
Wito umetolewa kwa mifumo madhubuti zaidi ya kufuatilia mali, kurejesha utajiri ulioporwa pamoja na mifumo iliyoboreshwa ya kupambana na ufisadi wa kidijitali. Wazungumzaji pia wamesisitiza kuwa taasisi za kupambana na ufisadi lazima ziimarishe uwezo wao wa kiufundi ili kuendana na mazingira ya kiteknolojia yanayobadilika kwa kasi.
As corruption schemes become increasingly sophisticated and transnational, our response must be equally dynamic, innovative and collaborative.
Kituo cha utafiti na masomo ya kukabili ufisadi barani Afrika pia kimezinduliwa, ambacho washirika wameelezea kama hatua muhimu kuelekea utungaji sera kwa kuzingatia ushahidi, utafiti, kujenga uwezo na mageuzi ya taasisi.
What we have achieved for the past years was not individual efforts, but it was as a result of collective cooperation.
Kadri bara linavyokabiliana na ufisadi, wajumbe waliokutana jijini Nairobi wanasema taasisi imara, ubunifu wa kiteknolojia na ushirikiano wa mataifa ndizo tumaini bora la Afrika katika kushinda vita dhidi ya ufisadi.
Na mtazamaji, taarifa hiyo ndo ambayo inatupeleka kwenye mapumziko mafupi. Tutakuwa tunarejea na taarifa zaidi. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii tukufahamishe mengi zaidi.
Sundays at 8:30 p.m.
Good morning.
You have my rent?
Leo jioni kama hatutakuwa tumelipa rent, nauza hii simu yako.
Hamna pesa. I need to make my nails today.
Sasa hii inatuhusu aje?
Can I order now? Do you ship? Can I get blinking ones?
Mimi nilikuwa na trade. Nimewekelea kichele yangu. Kichele yangu na trade. Ikikunywa maji.
Oh my God. He left me. Nitumie ni line.
Uko nje kuna wifi.
Why? Hi-fi?
Wait, so what do we call this dish again?
I have no idea.
The
cucumbers are there specifically for my beauty routine.
Tangu lini kirombe kwa beauty product?
Na ameenda.
Tunafaa tukuwe na logo yetu. Like, si ni brand already.
Me won't entertain divas. No. I'm not dealing with a man child.
Amazing. Nishapenda hii energy.
Sundays at 8:30 p.m. on TV47. Saturday at 8:30 p.m.
My father used to tell me that a hotel is the home for travelers. I guess I forgot that. Recently, it's been more of a mirror of my own ambition. Ooh, yeah. We might fail. We will probably fail, but not for a lack of trying. So for the last time, and the first time, welcome to Connect In, the best experience in East and Central Africa and its environs.
Saturday at 8:30 p.m. on TV47. Wednesdays at 8:30 p.m.
This is a very serious place.
I see that.
Rule number 2.
Kwani Google inajua?
Karibu mtazamaji, tuzidi kukupasha taarifa hizi za TV47. Ubabe umeshuhudiwa mchana wa leo bungeni wakati wa kujadili mswada wa fedha wa mwaka 2026 huku wabunge wa upinzani wakituhumu serikali kwa kukamilisha mjadala kwa muda usiofaa. Kulingana nao, tayari mswada huo unawafinyilia Wakenya. Kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa na mwenyekiti wa kamati ya fedha Kimani Kuria wanasisitiza kuwa hamna ushuru mpya haswa kwa wachuuzi wa mitumba na pia kwa wapangaji kama inavyodaiwa na upinzani. Mwanahabari wetu wa masuala ya bunge Elizabeth Mutuku ana mengi zaidi.
Cheche kali zilishuhudiwa katika kikao cha leo bungeni wakati wa mjadala wa mswada wa fedha wa mwaka 2026.
Finance Bill, National Assembly Bill number 26 of 2026.
Wabunge wa serikali wakipuuzilia mbali madai kuwa mswada huo unamwongezea Mkenya ushuru mpya. Mwenyekiti wa kamati ya bajeti bungeni Kimani Kuria kwa kauli yake akisisitiza kuwa hamna ushuru mpya haswa katika nguo za mitumba na wapangaji, ila wale ambao ni raia wa kigeni.
Tafadhali msibebwe, msikubali kudanganyika, msikubali kudanganywa. Kama mtu anakuambia hicho kipengele kiko, wacha akueleze kipengele hicho kiko wapi. Nataka kuhakikishia kwamba nikirudia, ile tax ambayo inalipwa kwa simu hakuna mabadiliko ambayo itafanyika. Maneno ya tax ya rental income hakuna ambapo ile mabadiliko tunasema ni kwamba hapa katika sheria ambayo iko saizi ni yule ambaye ana mkodishaji ambaye anakodisha kutoka non-resident, ni yeye alikuwa anafaa ku withhold tax na kuremit kwa KRA. Sasa tumetoa hiyo responsibility kwa tenant, tumeirudisha kwa landlord, kwa sababu landlord ndiye mwenye nyumba na hakuna rate ambayo imebadilika kwa hiyo.
Rental income. The former member for Mathira was the second person to propagate propaganda that we are increasing rental income tax. I think it has been made clear there is absolutely zero change on rental income tax. In actual sense, what is being done is the burden that was placed on tenants of non-resident landlords. That burden is being lifted from the tenant to the landlord. The non-resident landlord will now be required to register and pay their rental income tax without shifting that burden to the tenant, which is a reprieve to tenants because they were being taxed, they were being penalized by KRA for not remitting the tax withheld. And there was also a lot of conflict between tenants and their landlords on matters withholding tax.
Wabunge wa upinzani waliojihami kwa maneno makali wakikanusha hilo, kwani wanasema yapo mengi ambayo ni fiche, haswa katika suala la mitumba na upangaji wa nyumba na pia ushuru wa dijitali ambao wanasema utakuwa mzigo kwa wanaotuma pesa kila siku na mzigo zaidi kwa Wakenya.
To say that don't tell us to point out which clause of the bill is speaking to the issue. And I heard the member for Kiharu telling us, don't tell us to point out which clause.
We are legislators who legislate bills and motions. Every bill that we legislate will have clauses. And therefore, there is nothing that you ever superimpose on a bill. And it is rightful that anyone who purports anything is in a bill must point out where that is in the bill.
Immediately you sell that phone, the excise duty will be charged upon activation. Who will bear that cost is the Kenyan who is going to buy that phone and the consumer. So what we are saying is this: the bill, Finance Bill 2026, it is the most punitive bill and the worst than 2024. Kenyans must understand that. And if they want, we are going to publish all the clauses you can imagine about the investors.
Ubabe sasa unatarajiwa katika awamu ya tatu ya kusomwa kwa mswada huu wa fedha wa mwaka 2026, ambapo wabunge kutoka upinzani na serikali wanatarajiwa kuwasilisha mapendekezo ya mageuzi katika mswada huo. Elizabeth Mutuku, TV47, majengo ya Bunge, Nairobi.
Naam, shukran sana Elizabeth Mutuku kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, tuangazie taarifa nyingine ni kwamba wimbi la wasiwasi kuhusu hali ya haki na utawala wa sheria nchini Uganda linaendelea kuongezeka baada ya mashirika ya kiraia na watetezi wa haki za binadamu barani Afrika kulaani vikali kutoweka kwa mwanasheria mashuhuri wa upinzani Erias Lukwago. Mwanasheria huyo anaripotiwa kuchukuliwa kwa nguvu na wanajeshi kutoka nyumbani kwake jijini Kampala, Uganda, huku akiwa katika maandalizi ya kuwasilisha kesi dhidi ya mkuu wa majeshi Jenerali Muhoozi Kainerugaba. Tukio hilo limeibua hofu mpya kuhusu kuingiliwa kwa mfumo wa haki, huku wanaharakati wakitaka afikishwe mahakamani mara moja au kuachiliwa bila masharti.
June 15th, 2026, one of the lead lawyers of Uganda's opposition leader, Dr. Kizza Besigye, Ssalongo Erias Lukwago, sounded an alarm on social media that his home was being surrounded by the military. A few moments later, military officers scaled his perimeter wall, forced their way into his residence and violently took him away in a numberless Toyota Hiace vehicle, commonly referred to as a drone.
These acts offend the supreme law of Uganda. The abduction of Counsel Lukwago violates Article 23, which protects personal liberty, including the right to be told the grounds of arrest and to be produced in court within 48 hours.
Turejee humu nchini tuangazie masuala mengine. Ni kwamba viongozi katika baraza la vyombo vya habari nchini MCK wametoa wito kwa vyombo vya habari kuwa na umoja na kuungana kukashifu visa vya dhulma dhidi ya wanahabari, hasa kipindi hiki ambacho kumekuwa na ongezeko la wahuni wanaotumiwa kisiasa. Wakizungumza katika kaunti ya Nakuru wakati wa kikao na washikadau wengine wa mawasiliano kuhusu utayari wa vyombo vya habari kwa uchaguzi, viongozi hao wamezidi kuwataka wamiliki wa vyombo vya habari kuhakikishia wanahabari usalama wao hasa wanapokuwa nyanjani. Aidha, afisa mkuu mtendaji wa MCK David Omwoyo amesema kuwa vyombo vya habari viko tayari kwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2027.
Kipindi ni kigumu na tunapoingia kwenye uchaguzi huenda hali ikawa si hali, lakini tutazidi kuweka jitihada zetu kuona kwamba mwanahabari analindwa, lakini pia natoa changamoto kwa vyombo vya habari vile vile, wao pia wajukumike. Wasisubiri tu mashirika ya wanahabari yazungumze. Wakati ambapo mwanahabari anadhulumiwa au ananyanyaswa au haki zake zinakiukwa, ni vizuri tuzungumze sote kwa sauti moja.
What we need is reminders really, and jog of the minds, reflections, comparative studies and all that. So I think that the media is ready and the other actors in the ecosystem are ready. Like we have an electoral body whose work is to organize elections. We have the media whose work is to report events. So media is ready. What we do is that because it's a special moment in the history of a country, we enhance the capacity for the media so that they can do it better.
Shirika la Undugu Society of Kenya limetaka wananchi kuwa na imani zaidi na mfumo wa haki mbadala AJS ili kupunguza msongamano wa mashauri katika mahakama za kawaida nchini. Akizungumza katika mkutano wa nne wa AJS Chuo Kikuu cha Embu, naibu mkurugenzi mtendaji wa Undugu Donna Okumu alisema Wakenya wengi bado hawaamini mfumo wa haki mbadala licha ya uwezo wake wa kutatua migogoro kwa haraka. Okumu alisema Undugu inafanya kazi na vyama 53 vya jamii ili kutatua migogoro kabla haijafika mahakamani.
Mashirika haswa mashirika ya serikali yanaona watu wa kurandaranda kama watu wenye shida, wanawachukua kama wakora, wanachukua kama watu wa kuleta tabu mitaani, na inamaanisha kwamba system yote ya haki imewatenga kabla hawaja deal na hawaja interact nayo. And so the discrimination is both digitally, it is biometric, it is legal, it is economic, it is social.
Kazi yake ni nini? Ni kutatua shida au tatizo before ifanye nini, i-escalate. Kumaanisha AJS kwetu before policy hata itafute na itamke jina la AJS, Undugu limekuwa likifanya hilo kazi kwa miaka 53.
Therefore, AJS has realized that so many cases do not end up in court. Over 80% of cases are not solved in court. Asilimia 80 ya kesi ambazo zinapatikana hapa nchini hazi.
Tuangazie mengine. Kongamano la bahari linapoendelea jijini Mombasa, rai za ushirikiano kati ya wadau mbalimbali zimezidishwa. Ushirikiano huu ukiwa ni pamoja na kuzingatia sheria zilizopo na kutoa misaada ya kifedha kwa mataifa yasiyojiweza ili kuyapa uwezo wa kuimarisha uhifadhi wa mazingira. Akizungumza katika ufunguzi rasmi wa kongamano hilo, naibu wa rais Kithure Kindiki amesifia hatua ambazo taifa limechukua ili kuwezesha ustawi wa bahari ambayo imetajwa kuwa na manufaa mengi iwapo uwekezaji mahususi utatekelezwa. Kwa upande mwingine, mwanzilishi wa kongamano ama makongamano hayo John Kerry amesisitiza kuwa ushirikiano katika uhifadhi wa mazingira kwa jumla ambao unahusisha uvumbuzi zaidi wa mbinu za kisasa utapiga jeki hatua hizi muhimu, sio tu kwa jamii ya sasa bali pia vizazi vijavyo.
We borrow it from our children. What this means, friends, is that we have an obligation as the current generation to return the ocean to our children cleaner, richer, and more resilient than we found it.
Leadership, innovation, determination. Because while Africa has contributed the least of any part of the world to this crisis, it is increasingly now helping to lead the world's response.
Establish a global blue economy investment facility for developing countries. Blended finance mechanisms, increase investment and climate finance for ocean-based adaptation projects. Accelerate implementation of the High Seas Biodiversity Agreement. Strengthen regional fisheries management and action against IUU fishing.
Na mtazamaji, taarifa hiyo inatupeleka kwenye mapumziko mengine mafupi. Tunarejea na mengi zaidi, taarifa za michezo na mahojiano ya siku ya leo yakiwemo. Endelea kuwa nasi.
Sundays at 8:30 p.m.
Good morning. You have my rent?
Leo jioni kama tutakuwa tumelipa rent, nauza hii simu yako.
Hamna pesa. I need 3 Gs to make my nails today.
Sasa hii inatuhusu aje?
Can I order now? Do you ship? Can I get blinking ones?
Mimi nilikuwa na trade. Nimewekelea kichele yangu. Kichele yangu na trade. Ikikunywa maji.
Oh my God. He left me. Nitumie ni line.
Uko nje kuna wifi.
Why? Hi-fi?
Wait, so what do we call this dish again?
I have no idea.
The cucumbers are there specifically for my beauty routine.
Tangu lini Keroma ikakuwa beauty product?
Na ameenda.
Tunafaa tukuwe na logo yetu. Like, si ni brand already.
Me won't entertain divas.
No. I'm not dealing with a man child.
Amazing. Nishapenda hii energy.
Sundays at 8:30 p.m. on TV47. Saturday at 8:30 p.m.
My father used to tell me that a hotel is the home for travelers. I guess I forgot that. Recently, it's been more of a mirror of my own ambition.
Oh, yeah.
We might fail. We will probably fail, but not for a lack of trying. So for the last time, and the first time, welcome to Connect In, the best experience in East and Central Africa and its environs.
Saturday at 8:30 p.m. on TV47. Wednesdays at 8:30 p.m.
This is a very serious place.
I see that.
PM on TV47.
I just want to be in the zone.
Nairobi, where the
Na mtazamaji, karibu nizidi kukupasha, na sasa tuangazie taarifa za michezo, na ni kwamba mabingwa watetezi wa kombe la dunia mwaka 2022 Argentina waliandikisha ushindi.
Sundays at 8:30 p.m.
Good morning.
You have my rent?
Leo jioni kama hatutakuwa tumelipa rent, nauza hii simu yako.
Hamna pesa.
I need just to make my nails today.
Sasa hii inatuhusu aje?
Can I order now? Do you ship? Can I get blinking ones?
Mimi nilikuwa na trade. Nimewekelea kichele yangu. Kichele yangu na trade. Ikikunywa maji.
Oh my God, he left me. Nitumie ni line.
Uko nje kuna wifi.
Why? Hi-fi?
Wait, so what do we call this dish again?
I have no idea.
The
The cucumbers are there specifically for my beauty routine.
Tangu lini Keroma ikakuwa beauty product?
Na ameenda.
Tunafaa tukuwe na logo yetu. Like, si ni brand already.
Me won't entertain divas.
No. I'm not dealing with a man child.
Amazing. Nishapenda hii energy.
Sundays at 8:30 p.m. on TV47. Saturday at 8:30 p.m.
My father used to tell me that a hotel is the home for travelers. I guess I forgot that. Recently, it's been more of a mirror of my own ambition.
Oh, yeah.
We might fail. We will probably fail, but not for a lack of trying. So for the last time, and the first time, welcome to Connect In, the best experience in East and Central Africa and its environs.
Saturday at 8:30 p.m. on TV47. Wednesdays at 8:30 p.m.
This is a very serious place.
I see that.